Confirm your miracles.
Thibitisha miujiza yako katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray. Somebody shout amen.
Mtu mmoja sema amen.
Be seated, be seated.
Unaweza ukaketi.
I'm going to divide this session into two.
Nitaenda kuigawanya hichi kipindi mara mbili.
This morning we will do the theory.
Asubuhi ya leo tutafanya mambo ambayo yameandikwa ya kimaandishi zaidi.
In the afternoon we'll do the practical.
Alafu pale mchana tutafanya sasa mambo ya matendo.
Do you understand that?
Umenielewa?
So I'm going to be teaching on the power of the Holy Spirit.
Kwa nitaenda kufundisha juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
I'm going to be saying some things about the Holy Spirit
Nitaenda kusema baadhi ya vitu juu ya Roho Mtakatifu
that will help you understand Him
ambavyo vitakusaidia wewe kumuelewa
and will help you understand God.
na itakusaidia wewe kumuelewa pia Mungu,
Because God is a spirit.
kwa sababu Mungu ni roho.
So if you don't understand the Holy Spirit,
Kwa kama umuelewi Roho Mtakatifu, hautamuelewa Mungu.
you will not understand God. So you have to have an idea of the Holy Spirit
Kwa lazima umjue Roho Mtakatifu
so that you become more powerful Christian.
ili uwe Mkristo mwenye nguvu,
You become more anointed Christian.
ili uwe Mkristo mwenye upako.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja sema haleluya.
I want us to read John 7, verse 37 to 39.
Nataka tusome Yohana 7:37 mpaka 39.
John chapter 7,
Yohana 7
verses 37 to 39.
mstari ule wa 37 mpaka 39.
Let me read in English first.
Mimi nitasoma kwa Kiingereza kwanza,
Then you give us the interpretation.
alafu utatupa hiyo tafsiri kwa Kiingereza kwanza.
You also read the other one, okay? On the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, Jesus stood and cried out, saying, if anyone thirsts, let him come to me and drink. Next verse.
Unafuata?
He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart, King James said, out of his belly will flow rivers of living waters. 39. But this he spake concerning the Spirit, whom those believing in him, would receive. For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet crucified or glorified. Anyhow you put it.
Okay, kwa Kiswahili. Katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu, mtu akiona kiu, na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Na neno hilo alilolisema kuhusu Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Okay, you ready?
Yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, let's divide this teaching into sections.
Kwa hiyo wacha tuligawanye hili somo katika vipengele.
Let's put it into section
Wacha tuweke katika vipengele mbalimbali ili uweze kunielewa.
so that you can understand. We are going to talk about the Holy Spirit as in the Old Testament.
Tutaenda kumzungumzia Roho Mtakatifu kama vile Agano la Kale.
Then we will talk about the Holy Spirit in prophecy.
Alafu tutamzungumzia Roho Mtakatifu katika unabii.
Then we're going to talk about the Holy Spirit on Pentecost.
Alafu tutamzungumzia Roho Mtakatifu katika Pentekoste.
Then we will talk about the Holy Spirit in the life of the New Testament Christian.
Alafu tutamzungumzia Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo wa Agano Jipya.
When we put it on these four perspectives,
Nikiweka katika namna hizi nne,
it will be very easy to understand the Holy Spirit.
itakuwa ni rahisi sana kuelewa.
But before I put it on the four perspectives
Lakini kabla sijaweka katika vipengele hivi vinne au vipengele hivi vinne,
or the four sections, I Not.
Nataka nikwambie vitu vichache ambavyo Roho Mtakatifu sivyo,
I want to disabuse your mind.
ili niweze kuondoa hiyo akili yako.
I want to work on your mind
Nataka nishughulikie akili yako kabla hatujaanza, kwa sababu bado hatujaanza.
before we start. So we have not yet started. Hallelujah.
Haleluya.
First of all, the Holy Spirit is a person, not it.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni mtu, sio kitu.
You don't use the word it for the Holy Spirit.
Haumtafsiri Roho Mtakatifu kama kitu.
You use the word he.
Unatumia yeye kwa sababu ni mtu.
Because the Holy Spirit is not a substance, but is a person.
Kwa sababu Roho Mtakatifu sio kitu, lakini ni mtu.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
Am I a person?
Je, mimi ni mtu?
Hello? Am I a person?
Je, mimi ni mtu?
The Holy Spirit is a person.
Basi Roho Mtakatifu ni mtu.
God is a person.
Mungu ni mtu.
Jesus is a person.
Yesu ni mtu.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
Get that clear.
Hiyo ipate vizuri.
Okay, let's advance.
Sawa? Twende mbele.
The Holy Spirit is not the junior of the Trinity.
Roho Mtakatifu sio mdogo katika ule utatu mtakatifu.
It's not junior to God.
Sio kwamba yeye ndo mdogo kwa Mungu.
It's not junior to Jesus.
Sio kwamba yeye ndo mdogo kwa Yesu.
So you have God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Kwa kwamba unaye Baba, Mungu Mwana, alafu Mungu Roho Mtakatifu.
The arrangement is not in seniority.
Ule mpangilio haupo kwa ajili ya kuanza kwa mkubwa mpaka mdogo.
The arrangement is in manifestation.
Ule mpangilio ni katika udhihirisho.
That means God revealed himself to man first.
Hiyo inamaanisha kwamba Mungu amejidhihirisha yeye mwenyewe.
Can three of you come? Three, three.
Watatu naomba mje.
Please, three of you come. No, you have come. Look, I want the blue. I want the blue uniform so that they will be the same. Okay. All right, stand here, sir. No, sir, this way, sir. Thank you. Asante. Good. Then you this way. That's good. Asante. Asante. Spirit, spirit.
Hizi ni roho.
In French, Holy Spirit is Saint Spirit.
Hiyo ni kwa Kifaransa.
Saint Spirit. So when you come to Tanzania and they are telling you, Asante, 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 it's saying Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit.
Yeah.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit is not arranged in seniority.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu haijapangwa sawa sawa na ukubwa.
God the Father is not bigger than God the Son. God the Son is not bigger than God the Holy Spirit.
Mungu Baba sio mkubwa kuliko Mungu Mwana, na Mungu Mwana sio mkubwa kuliko Mungu Roho Mtakatifu.
They are equal and one.
Wako sawa na wamoja.
They are arranged in manifestation.
Wamepangwa sawa sawa na udhihirisho.
Watch this.
Angalia hii.
I'm going to meet with God the Father.
Nitaenda kuwa pamoja na Mungu Baba.
He introduced himself. You shake my hand. Introduce himself to me.
Anajitambulisha kwangu.
He tells me, Dr.
Ananiambia, Dr.
Isong, I am God the Father.
Isong, mimi ni Mungu Baba.
As I'm relating to God the Father,
Ninapoendelea kushirikiana na Mungu Baba, ni ngumu sana kwangu kwa sababu mimi sio mtakatifu vya kutosha.
it's so difficult for me because I'm not holy enough. I'm seeing fire.
Na naona moto, ninaona dharuba.
I'm seeing thunder. If I make mistake, lightning.
Nikifanya makosa naona moto.
If I make mistake, thunder.
Nikifanya makosa naona dharuba.
It's too much for me.
Hiyo ni ngumu sana kwangu.
So God the Father introduces me to his son.
Kwa hiyo Mungu Baba ananitambulisha kwangu kwa mtoto wake.
No, introduce me. Tell me, introduce me.
Nitambulishe kwake.
So God the Father introduced me to his son.
Kwa hiyo Mungu Baba ananitambulisha kwa mtoto wake.
And he tells me, meet my son.
Ananiambia, mkutane na mtoto wangu.
It's so difficult for you to deal with me.
Ni ngumu sana kwako kushughulikiana na mimi.
You are not holy enough.
Wewe sio mtakatifu vya kutosha.
But my son will die for you.
Lakini mtoto wangu atakufa kwa ajili yako.
He will shed his blood for you.
Atamwaga damu yake kwa ajili yako.
So he will become your friend.
Kwa hiyo atakuwa rafiki yako.
So two of you will walk together.
Kwa hiyo nyie wawili mtatembea pamoja.
And so I meet the Son of God.
Kwa hiyo ninakutana na mtoto wa Mungu, jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. He becomes my Savior.
Anakuwa mwokozi wangu, anakuwa Bwana wangu, anakuwa rafiki yangu.
He becomes my Lord. He becomes my friend. I'm finding it easier to relate with the Son than to relate with the Father.
Na naona ni rahisi kushirikiana na mtoto zaidi ya kushirikiana na baba.
Then the Son says to me, now, Dr.
Alafu mtoto ananiambia, sasa Dr.
Isong, anytime you need something from my Father,
Isong, mara zote ukitaka kitu kutoka kwa baba yangu, usiende kwake moja kwa moja.
don't go to him straight. He
Mwana.
He magnifies the Father.
Anamtukuza Baba, anamtukuza Mwana,
He magnifies the Son. He lives inside me and teaches me.
anaishi ndani yangu na kunifundisha.
John 16, John 16, John 16 verse 13.
Yakobo 16:13.
Computer, give us John 16 verse 13.
Yakobo 16:13.
So we round up this demonstration. John 16 verse 13.
Yohana 10:16.
Give me English. Then you come to the language, okay? John 16 verse 13.
Yohana 16.
Is it the other side? Oh, you can read for us. Okay. Is that there? Is that 16 verse 13? 1-3.
Yes.
Verse 1-3.
13, 13.
1-3. Did you get it?
Yohana 16:13.
1-6, 1-3.
Yes.
You got it?
I got it.
Okay, wait for me. Don't go.
All right.
Father and son, don't go.
Baba na mwana msiondoke.
Okay, now it's better here.
Is there.
However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak of his own authority, but whatsoever he hears, he will speak, and he will tell you all things to come.
Alright, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hatanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja sema haleluya.
So God the Father sent the Son, and God the Son sent the Holy Spirit to be with me always, to teach me the word of God, to show me the way of God, to show me the power of God.
Kwa hiyo Mungu Baba akamtuma Mwana, na Mungu Mwana akamtuma Roho Mtakatifu ili kuwa pamoja na mimi njia siku zote, kunifundisha neno la Mungu, kunionyesha njia ya Mungu, kunionyesha nguvu za Mungu.
He will reveal things to me.
Atadhihirisha mambo kwangu, anatoa unabii, anatoa miujiza, anaonyesha, anatoa uponyaji, anatoa nguvu, kwa sababu anaishi ndani yangu.
He gives prophecy. He gives miracles. He gives healing. He gives power because he lives in me. He makes me to understand the Son.
Ananifanya mimi nimwelewe Mwana, ananifanya mimi nimwelewe Baba, kwa sababu roho ya Baba ni roho ya Mungu, roho ya Yesu ni roho ya Mungu.
He makes me to understand the Father, because the Spirit of the Father is the Spirit of God. The Spirit of Jesus is the Spirit of God. Somebody say fire.
Mtu mmoja sema ni moto.
I'm trying to demonstrate so you can understand.
Najaribu kuelezea ili uweze kuelewa.
Now, so we have 4 sections to teach you now.
Kwa hiyo tuna vipengele vinne vya kukufundisha sasa.
When once you divide the Spirit, the teaching of the Spirit into 4 sections,
Kwa unapotenga mafundisho ya Roho katika vipengele vinne, utaelewa Biblia nzima.
you will understand the whole Bible. Section 1 is the Spirit of God from beginning.
Kipengele cha kwanza ni roho ya Mungu tangu mwanzo.
The Spirit of God from beginning.
Roho ya Mungu toka mwanzo.
You find that in Genesis chapter 1, verse 2.
Utaikuta katika Mwanzo 1:2.
So the Spirit of God has been there from beginning.
Kwa hiyo roho ya Mungu imekuwepo hapo tangu mwanzo.
The Spirit of God has been there from beginning.
Roho ya Mungu imekuwepo toka mwanzo.
He came down in Pentecost for a purpose, but he's been there from Genesis chapter 1.
Ilishuka katika siku ya Pentekoste kwa sababu, lakini ilikuwepo toka siku ya mwanzo.
You find him in verse 2 that even when the earth was full of darkness,
Katika Mwanzo 1:2. Hata wakati dunia ilikuwa imejaa giza,
the Spirit of the Lord
roho ya Bwana
brooded upon the waters.
ilikuwa imetanda juu ya vilindi vya maji.
He has nobody to enter.
Halikuwa hakuna mtu wa kuingia, hakuwa na kazi ya kufanya.
He has no missions to travel to. So the Holy Spirit was just brooding on the water.
Kwa Roho Mtakatifu alikuwa tu anatanda katika maji,
No, nobody to use.
hakuna mtu wa kumtumia.
Just like electricity in your house, until you plug, until you connect, until you connect, you cannot receive power.
Ni kama vile nyumba katika nyumba, ni kama vile umeme katika nyumba yako, mpaka utakapowasha, mpaka utakapounganisha, hauwezi Mwanzo 2,
In Genesis 1, you find him being called the Spirit of the Lord.
katika Mwanzo 1 anaitwa Roho wa Bwana.
Later, you find him being called the Spirit of God.
Baadaye utamsikia anaitwa Roho wa Mungu.
Then he being called the Holy Spirit.
Baadaye anaitwa Roho Mtakatifu.
Then he being called the Holy Ghost.
Alafu baadaye anaitwa tena Roho Mtakatifu.
Now, note this.
Sasa gundua hii.
This will blow your mind.
Hii itapasua akili yako.
This one will blow your mind.
Hii itapasua akili yako.
He was never called
Kamwe
Holy Ghost until Jesus died.
hajawahi kuitwa Roho Mtakatifu mpaka baada ya Yesu kufa.
Check your Bible.
Angalia Biblia yako.
Because you cannot have a ghost
Kwa sababu huwezi kuwa na roho mpaka ufe.
until you die. You cannot have a ghost.
Hauwezi kuwa, kwa Kiswahili tunasema mzimu, lakini tutumie neno roho.
Now, do you know that on the cross,
Unajua pale msalabani,
Matthew 27 verse 50 to 52,
Mathayo 27:50 mpaka 52.
the Bible said when Jesus was on the cross,
Biblia inasema wakati Yesu alikuwa pale msalabani,
Matthew 27 verse 50 to 52,
Mathayo 27:50 mpaka 52.
the Bible says, he gave up the ghost.
Biblia inasema akaachilia roho zote.
He gave up the ghosts.
Akatoa roho,
That is the ghost that came down in Acts chapter 2.
na hiyo ndio roho ambayo ilishuka chini katika Matendo 2.
When the disciples met at the upper room,
Wanafunzi walipokuwa pale katika chumba cha juu,
the Holy Ghost came down like tongues of fire.
na Roho Mtakatifu akashuka chini, na hapo akachukua na ndimi za moto.
Now, so let's put it on full perspective.
Sasa tuweke katika hizi vipengele vinne.
The Spirit of the Lord was there from the beginning.
Roho ya Bwana ilikuwepo pale toka mwanzo.
That is Genesis 2, verse 1, verse 2.
Hiyo ni Mwanzo 1:2.
Then in Genesis chapter 2, verse 20, in chapter 1, verse 26.
Alafu katika Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, angalia hii.
Genesis chapter 1, verse 26. The Bible says, God said, watch this. Can those three guys come?
Watatu cha karibuni tena.
God said, Genesis 1, verse 26.
Mungu akasema, Mwanzo 1:26.
Is it on the screen? I like standing here.
Mwanzo 1:26.
Genesis 1, is it there now? Good. Then God said,
Mungu akasema.
who said?
Nani kasema?
Who said?
Nani kasema?
Repeat, who said?
Nani kasema?
Let us. 1, 2, 3. God said, let us.
Mungu akasema, wacha sisi.
God said, let us.
Mungu akasema, wacha sisi watatu.
So when man was created,
Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu walikuwepo.
God the Father, the Son, and the Holy Spirit were there. Okay, I'll teach you something.
Nitakufundisha kitu.
Now, people said, are there three gods?
Kuna watu wanasema, je, kuna miungu mitatu?
I will explain.
Nitaelezea.
Who has a tree? A tree.
Nani ana mti? Mti.
I'm looking for a tree here.
Natafuta mti.
Okay. Okay. Let's assume a tree. Bring the offering back. Yeah, with this two. Yeah, oh, yes, thank you. Just that. People said, are there three gods?
Watu wanasema, je, kuna miungu mitatu?
No. The Bible says his own
Hapana. Biblia inasema Mti
to show that the root exists.
kuonesha kwamba mzizi upo.
So the body of the tree is the manifestation that the tree exists.
Kwa hiyo ule mwili wa mti ni udhihirisho kwamba mti upo, kwamba mzizi upo.
The root exists. The Jews said to Jesus, show us your Father.
Na Wayahudi wakamwambia Yesu, tuonyeshe baba yako.
Jesus said, if you see me, you see my Father.
Yesu anasema, ukiniona mimi umemwona baba yangu.
Oh my God. So the body of the tree makes us know there's a tree, there's a root.
Kwa hiyo mwili wa mti unatufanya sisi tujue kwamba kuna mti, kuna mzizi.
If you see me, you know my Father exists.
Ukiniona mimi unajua baba yangu yupo.
What is the Holy Spirit?
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit is the branches and the fruits and the flower and the leaves.
Roho Mtakatifu ni matawi na matunda na maua na majani.
So it is the branches and the fruits and the leaves that is showing the life.
Kwa hiyo ni matawi na matunda na majani ambayo inaonyesha uzima, inaonyesha kwamba huu mti uko hai.
It shows that a tree is alive. How to know a dead tree?
Utajuaje mti uliokufa?
It doesn't have flowers.
Hauna majani, hauna maua majani, hauna matunda.
It doesn't have leaves. It doesn't have fruit. How to know a living tree?
Utajuaje mti ulio hai?
It has branches.
Una matawi, una majani, maua, una matunda.
It has flowers. It has fruits. The fruit of the Spirit and the gift of the Spirit.
Matunda ya Roho na vipawa vya Roho, na vipawa vya Roho
The 9 gifts of the Spirit is the flowers.
ni maua, na matunda ya Roho ni yale matunda.
The 9 fruit of the Spirit is the fruits. So how do you know this is a mango?
Sasa utajuaje kuna embe?
Because the fruit is mango.
Kwa sababu tunda ni embe.
How do you know this tree is orange?
Unajuaje kwamba huu mti ni mchungwa?
If I pluck orange.
Nikitoa chungwa.
So Jesus said, by their fruits,
Kwa hiyo Yesu anasema kwa matunda yao
you know the tree.
utaujua mti.
So the Trinity does not mean God is three.
Kwa hiyo utatu haumaanishi kwamba Mungu ni watu wako watatu.
God is one tree.
Mungu ni mti mmoja, lakini sehemu ya kwanza hatuwezi kuiona.
But the first part we cannot see. The second part is the manifestation.
Sehemu ya pili ndio udhihirisho, na sehemu ya tatu ndio utukufu.
The third part is the glory. Let's now go to part 2.
Twende sehemu ya pili sasa.
The prophecy about the Holy Spirit.
Nabii juu ya Roho Mtakatifu.
Joel chapter 2 verse 28.
Yoeli 2:28.
Joel chapter 2 verse 28.
Yoeli 2:28.
Verse 28.
Mstari ule wa 28.
Apart from Joel,
Ukiachana na Joeli,
all the prophets of the Old Testament,
manabii wote wa Agano la Kale
they have prophesied the coming of the Holy Spirit.
wametoa unabii juu ya ujio wa Roho Mtakatifu.
All the prophets.
Manabii wote.
Isaiah called him the spirit of the fear of the Lord and of wisdom.
Isaya alimuita roho ya hofu ya Mungu na hekima.
Joel says, it shall come to pass that I will pour my spirit upon all flesh, and your daughters shall prophesy, your sons shall see vision, your old men shall dream dreams.
Yoeli akasema, je, itatimia kwamba nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote, na manabii watoto watatoa manabii, vijana wangu wataona maono, na wazee wataota ndoto.
Joel prophesied that the Holy Ghost will come and baptize you and I.
Joeli alitoa unabii kwamba Roho Mtakatifu atakuja na atakubatiza wewe na mimi.
We will speak in tongues.
Tutanena kwa lugha, tutatoa unabii.
We will prophesy. You saw it yesterday, and you are going to see it again.
Umeona jana na utaona tena.
It is the power of the Holy Ghost.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
You need the Holy Ghost.
Wewe unamhitaji Roho Mtakatifu.
You need the Holy Spirit.
Wewe unamhitaji Roho Mtakatifu.
That is why in Acts chapter 2, verse 16,
Na ndio maana katika Matendo 2:16, katika siku ya Pentekoste, Matendo 2:16, Petro akasimama.
on the day of Pentecost, Acts chapter 2, verse 16, Peter stood up. I love this.
Naipenda sana hii.
I don't know how they wrote it in Swahili, but go to English.
Nenda kwenye Kiingereza kwanza.
Acts chapter 2, verse 16.
Matendo 2:16.
You will tell me how. Yes, that's it. This is what Peter said.
Hicho ndio Petro alisema.
This is what was spoken by Prophet Joel.
Lakini jambo hili ni lile
So, on the day of Pentecost, when the Holy Spirit came, on the Disciples.
katika siku ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu amekuja, Kwa wanafunzi.
Peter stood up.
Petro akasimama.
I love King James. I don't know what translation is this. I love King James.
Mimi napenda sana tafsiri ya King James.
King James says, this is that.
King James inasema huyu ndo yule.
Do you have King James?
Je, mnayo King James?
Acts chapter 2, verse 16.
Matendo 2:16.
This, okay, that's it. This is that.
Kwamba huyu ndo yule.
Somebody clap for Jesus there.
Mtu mmoja mpigie Yesu makofi.
Tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani, hili ndo lile.
this is that. Wow. I wish I can preach on the topic, this is that.
Natamani nihubiri juu ya hilo somo kwamba hili ndo lile.
This is that.
Hili ndo lile.
This.
Hili ulichokiona Ijumaa, ukaliona Jumamosi,
What you saw on Friday, you saw on Saturday, is that which Joel prophesied.
ndo kile ambacho Joeli alitolea unabii.
This is that.
Hili ndo lile.
How do they say it in Swahili? I want to get what is this is that in Swahili.
Hili ndo lile.
Yeah. Hili.
Ndo lile.
Hey, I'm going to tell my wife as soon as I arrive, I say, Hili, Hili, Ndolile.
Hili ndo lile.
Hili, Ndolile.
Hili ndo lile.
Come on, look at your neighbor. Say, neighbor, neighbor, Hili, Ndolile.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, jirani, hili ndo lile.
It's too wonderful. I love Swahili.
Ninapenda sana Kiswahili.
Tell your neighbor, Hili, Ndolile.
Mwambie jirani yako, hili ndo lile.
So when we come back in the afternoon and you see somebody fall, what do you say?
Kwa utakapokuja mchana na ukimwona mtu anaanguka, unasemaje?
Hili, Ndolile.
Ndo lile.
So when you see me pick a woman and say, hey, woman,
Ukiona mimi nimemchagua dada, nikamwambia hey dada, Mungu ananiambia unasubiri kazi na wamekuvunja moyo, utamwambiaje?
God is telling me you went for a job and they disappointed you. What will you say? Hili, Ndolile.
Hili ndo lile.
So tonight when we come back in the afternoon and you see somebody standing up and the person is speaking in another tongue and you don't understand, the person is saying,
Kwa utakapokuja mchana na ukimwona mtu anasimama na mtu anaanza kunena kwa lugha na uelewi, na mtu anambia
what do you say?
utamwambiaje?
Hili, Ndolile.
Hili ndo lile.
So when we finish this seminar and the power of God comes upon Beroya Fellowship and the place explodes and the place expands and the thousands come to worship here, what will you say?
Kwa hiyo tukimaliza hii semina na kwa nguvu za Mungu zinakuja kwa Beroya, kanisa la Beroya, na kanisa linalipuka na kanisa linaongezeka na maelfu wanakuja kuabudu hapa, utasemaje?
Hili. I'm going to change my topic and preach it on the topic, Hili Ndolile.
Nitaenda na nitahubiri juu ya somo hili ndo lile.
I've changed my topic.
Nitabadilisha somo langu.
Cancel the first one you wrote.
Wewe hiyo futa hiyo ya kwanza ulioandika.
Cancel. Write that today I'm preaching on the topic, Hili Ndolile.
Andika leo ninafundisha juu ya somo hili ndo lile.
Wow. So we finished section 1.
Kwa tumehitimisha sehemu ya kwanza.
The Holy Spirit was there from the beginning.
Roho Mtakatifu alikuwako tangu mwanzo.
We went to section 2.
Tumeenda sehemu ya pili na natumaini ulikuwa unasikiliza, na tumethibitisha kwamba nabii waliona na wakasema hili ndo lile.
I hope you were listening. And we established that the prophets saw and they said, Hili Ndolile. Then we are going now to part 3 to tell you that the Holy Spirit is there to help you.
Sasa tunaenda tena sehemu ya tatu kukuambia wewe kwamba Roho Mtakatifu yuko hapo kukusaidia wewe.
Acts chapter 10 verse 38.
Matendo 10:38.
Acts chapter 10 verse 38.
Matendo 10:38.
Hallelujah. Give me first in English. Acts 10:38.
Matendo
How You something, a story that will help you understand the Holy Spirit.
Wacha nikwambie kitu ambacho kitakusaidia kumwelewa Roho Mtakatifu.
One of my grandchildren was with me in the room.
Mmoja wa wajukuu zangu alikuwa pamoja na mimi chumbani.
I needed to sleep,
Nilihitaji kweli kulala,
but he needed to watch the television.
lakini yeye alitaka kuangalia television.
So I took the remote.
Kwa nikachukua remote,
Please fold this paper for me. Fold it, fold it.
ikunje karatasi, ikunje.
Okay, I'll do it for you. I listen to this story.
Sikiliza simulizi.
I want you to know the work of the Holy Spirit.
Nataka uelewe kazi ya Roho Mtakatifu.
So I took the remote, how do you call it? The TV remote.
Remote, yeah, the same. Nikachukua remote ya television nikaiweka kwenye mfuko wangu.
I put in my pocket. When he turns, I off the TV.
Akigeuka na zima TV.
When he cries too much,
Akilia sana naiwasha.
I on the TV. He doesn't know.
Hajui.
He's wondering.
Anaanza kutafakari.
Then he cries again.
Akilia tena naiwasha.
I on the TV. I want to sleep.
Nataka kulala, namwangalia, alafu naizima.
I looked at him and I off the TV. I was using the remote as my power over the TV.
Nilikuwa natumia remote kama nguvu yangu juu ya television.
I became powerful.
Nikawa na nguvu, nikawa ndo mwendeshaji, na nikawa pale niko ndo in charge, mpaka huyu kijana sijui aligeukaje, akanikamata na ile remote.
I became the controller. I was in charge until this boy, I don't know how he turned. He caught me with the remote. He said, Grandpa, I've got you.
Akasema, babu, nimekukamata.
It's not you.
Sio wewe,
It is this thing.
ni hiyo hicho kitu.
Give me, give me, give me, give me.
Nipatie, nipe, nipe, nipe.
He now on his own. He off it when he wants to off it.
Akachukua, akaizima. Alipotaka kuzima, akaiwasha alipotaka kuiwasha.
He on it when he wants to on it. When he doesn't like it, he changes it.
Akiwa hataki, anabadilisha.
That is the Holy Spirit.
Huyo ndo Roho Mtakatifu.
God, when Jesus was around, he holds the remote.
Mungu. Yesu alipokuwepo alikuwa anashika remote.
When Jesus is going back, he gives us the remote.
Wakati Yesu amerejea akatupatia sisi remote.
Now, you can off it.
Sasa unaweza ukaizima, unaweza ukaiwasha, unaweza ukabadilisha channel.
You can on it. You can change channel. Change channel.
Kama channel, badilisha channel.
On sports.
Pale
Tanzania television.
television Tanzania, CNN, ambacho hutaki unabadilisha.
CNN. Just what you don't like, change. Somebody clap for mommy. Clap for mommy.
Mtu mmoja mpigie mama makofi.
She's changing what she does not like.
Anabadilisha. Anabadilisha.
If she doesn't want it, she off it.
Kama hataki anaizima.
If she's not happy, she changes it.
Kama hafurahii anaibadilisha.
The volume is too small.
Je, sauti ni ndogo?
Mommy is increasing the volume.
Mama anaongeza sauti.
Clap for mommy, clap for mommy.
Mpigieni mama, pigieni mama makofi.
She's controlling her life by the power of the Holy Ghost.
Kwa sababu anaendesha maisha yake kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
When Jesus was on earth,
Yesu alipokuwa duniani
he holds the remote.
alikuwa ameishika remote.
When he was about to go,
Alipokuwa anakaribia kuondoka,
he gives you the remote.
akakupatia wewe remote.
He said, the works I do,
Akasema kile unachokifanya unaweza kufanya pia.
you can do it. Come on, change it. Come on.
Badilisha, badilisha.
Clap for her, clap for her. Come on.
Pigeni makofi, pigeni makofi.
She's working, she's changing. Come on.
Anabadilisha.
Somebody clap.
Mtu mmoja pigeni makofi.
She's changing.
Anabadilisha.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
What you don't like, what you like, increase the volume, reduce the volume, off the television, off the television.
Ambacho hutaki, ambacho unapenda, ongeza sauti. Punguza sauti. Washa TV, washa TV.
Hallelujah.
Haleluya.
Power I give unto you.
Nguvu nakupatia wewe.
Power. The Holy Ghost is the power of God given to you.
Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ambazo umepewa wewe.
So she has power now.
Kwa hiyo sasa hivi ana nguvu.
If she looks at the TV, the TV is making too much noise.
Akiangalia television kwamba hii TV inaleta kelele, anapunguza sauti.
She looks at the TV.
Anaangalia TV,
She wants to watch Inter Milan.
anataka kuangalia Inter Milan michezo,
She wants to watch, who are those that won the cup?
Simba, Simba,
Eh? She will off it. She will on it.
ataiwasha.
She got power.
Anazo nguvu,
She got power.
ana nguvu.
Suddenly she comes to her room and sees a channel singing nonsense song.
Ghafla anakuja kwenye chumba chake na anaona chaneli ikiimba nyimbo za ujinga.
Adui.
I give you power over all the powers of Satan, and nothing shall by any means.
Nimekupa nguvu juu ya nguvu zote za shetani, na hakuna kitu kwa namna yoyote.
Go to verse 19. Go to verse 19.
Nenda mstari wa 19.
I give unto you power to tread over serpents, tread over scorpions, power over all the power of the enemy.
Ninakupa nguvu 19 kukanyaga juu ya nyoka, juu ya nge, nguvu juu ya nguvu zote za adui.
Nothing shall harm you.
Hakuna kitu cha kukudhuru.
Witchcraft shall not harm you.
Machawi hawezi kukudhuru kwa sababu ile remote iko kwenye mkono wako.
Because the remote is in your hands. Oh my God. So when I travel out inside the flight
Kwa nikisafiri kwenye ndege, alafu pilot anasema, mabibi na mabwana,
and the pilot says, ladies and gentlemen, we are sorry, there's going to be turbulence.
kwa bahati mbaya tutakuwa na mtikisiko,
And give me the remote. And we are very sorry, it's going to be very rough between Addis Ababa and Dar es Salaam.
kwamba utakuwa ni mtikisiko mkubwa sana kati ya Addis Ababa mpaka Dar es Salaam.
Oh, we're very sorry. Please put on your belt. And you know what I do?
Na poleni sana kwa sababu naomba mfunge mkanda. Unajua mimi nafanyaje?
I bring my remote.
Nachukua remote yangu.
In the name of Jesus, you storm, peace.
Katika jina la Yesu, wewe dhoruba, tulia.
Phew. When people come to me, they say, Bishop, I couldn't sleep for 1 week.
Watu wakinijia kwangu wanasema, askofu, sijalala wiki nzima, nimekuwa naumwa sana.
I've been very sick.
Nachukua remote, usingizi.
Sleep. Bishop, I'm sleeping too much.
Askofu, mimi nalala sana.
Wake up.
Amka.
Bishop, what do I do?
Askofu, nifanyeje?
Take the remote.
Chukua remote.
I give you power.
Ninakupa wewe nguvu.
I give you the remote.
Nimekupa wewe remote.
I give you the remote.
Ninakupa wewe remote.
What you bind on earth is bound in heaven.
Unachokifunga duniani kimefungwa mbinguni.
What you loose on earth is loose in heaven.
Unachokiachilia duniani kimeachiliwa mbinguni.
Finally,
Hatimaye
let's go back to that John 16 verse 13.
turudi katika ile Yohana 16:30.
Holy Ghost in our dispensation.
Roho Mtakatifu ndani yetu.
What is the work of the Holy Spirit?
Je, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
The Holy Spirit has 5 responsibilities
Roho Mtakatifu anazo kazi tano kwa kila mwamini.
for every believer. Write it down, then we close.
Iandike alafu tutamaliza.
Responsibility 1
Jukumu la kwanza
is to fill you,
ni kukujaza,
possess you, that is to fill you
yaani kukumiliki na uwepo wa Mungu.
with the presence of God. Number 2 is to lead you.
Jambo la pili ni kukuongoza.
Lead you.
Kukuongoza
GPS.
ni kama GPS.
Do we have GPS in Tanzania?
Yes.
The GPS.
Ni kama vile GPS.
Turn right.
Kata kulia, kata kushoto, umefika
Turn left. You have approached your destination.
hatima yako.
That's the Holy Spirit.
Huyo ndio Roho Mtakatifu.
It's our GPS.
Yeye ni GPS yetu.
Number 3 is to teach you the truth.
Jambo la tatu ni kukufundisha kweli.
To teach you the truth.
Kukufundisha kweli.
So he infills you, leads you, and teaches you. Number 3.
Kwa hiyo anakujaza.
Number 4, he preserves and seals you.
Na jambo la nne, anakutunza,
Preserve, to protect you.
anakulinda, anakutunza.
Seals you. For instance, you don't want people to steal this microphone. You write here, Beroya Bible Fellowship Church.
Kwa mfano, kama hutaki mtu aibe hii microphone, unaandika jina Beroya Bible Fellowship.
That is a seal. So if anybody takes the microphone, he will not take it for too long.
Kwa kama mtu akichukua hii microphone, haitachukua muda mrefu.
The seal means to put his name on you, to write the signature of God on you.
Hiyo si inamaanisha kuweka jina lake ndani yako, kuweka signature ya Mungu ndani yako.
In other words, touch not my anointed.
Kwa maneno mengine, usiguse mpako mafuta wangu, kwamba huyu mtu ni wa kwangu.
This guy belongs to me. So the Holy Spirit on you protects you and put a seal of ownership on you to tell the devil, this is my son.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yako anakulinda na anaweka alama ya thamani ya heshima kwako, akimwambia shetani kwamba huyu ni mtoto wangu.
You know why I'm teaching you this long?
Unajua kwa nini nafundisha kwa muda mrefu hivi?
Because in the afternoon it's going to be a few minutes. This place will be fire, fire.
Kwa sababu mchana itakuwa ni muda mchache tu kufundisha, baadaye itakuwa ni moto.
Short message and powerful session.
Ujumbe mfupi alafu kipindi cha nguvu.
Adui.
Did you write that well?
Umeandika vizuri?
He fights all your secret battles
Anapigana vita zako zote za sirini
by exposing the devil's secrets.
kwa kufunua siri za shetani.
Revelation, dream, vision.
Ufunuo, ndoto, maono,
He shows you, hi, they have come.
anakuonesha kwamba amekuja, wako kushoto, usiende kulia.
They are on the left. Don't go to the right. The Bible says you will hear a voice behind you say, this is the right way.
Biblia inasema utasikia sauti nyuma yako ikisema kwamba hii ndio njia sahihi na hii ndio njia sahihi.
This is the right way. The Holy Spirit will tell you, don't go out today.
Roho Mtakatifu atakwambia usiende mpaka hapo, simama kwa muda mchache,
Stay for a few minutes. Don't go.
usiende, usipande hiyo ndege, chukua ndege hii, usile chakula hichi, usile chakula kuna sumu.
Don't join that flight. Take this airline. Don't eat this food. Don't eat this food. It's poison. You are in a party.
Uko katika sherehe, wanakupa wali,
They give you rice. The Holy Ghost will say, don't eat it.
Roho Mtakatifu anakuambia usile, hichi ni chakula kibaya.
It's bad food. He will tell you, don't be close to this man of God.
Atakwambia usiwe karibu na mtu huyu, huyo mtu ni nabii wa uongo.
He's a false prophet. He will tell you, don't marry this man.
Atakwambia usimuoe huyu kijana, sio mapenzi ya Mungu.
It's not the will of God. Some sisters will say,
Wadada wengine wanasema mume ni mume tu,
husband is husband. Husband is husband.
mume ni mume.
Then you marry only after 2 years.
Alafu unaolewa naye baada ya miaka miwili tu unakuja kwa ajili ya kushauriwa
You come for counseling. My husband is beating me.
kwamba mume wangu ananipiga
My husband is... Because you did not listen to the Holy Spirit.
kwa sababu hukusikiliza.
So those are the 5 things that the Holy Ghost does for you.
Kwa hivyo ndio vitu vitatu ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kwa ajili yako.
Do you remember them? Can you check out for me number 1?
Jambo la kwanza,
He does what?
anafanya nini?
He indwells you, fills you, possesses you. Just like people are possessed with devil, you are possessed with God.
Wewe unakuwa umejazwa na Roho, umejazwa na Mungu.
Everybody's possessed.
Kila mtu anamilikiwa, labda anamilikiwa Mungu au na mapepo.
Either with God or with devil. You cannot be empty.
Hauwezi kuwa mtupu.
Number 2,
Jambo la pili,
it will do what?
anafanya nini?
It will lead.
Anakuongoza.
It will lead you.
Anakuongoza.
You saw how the Holy Ghost led me.
Umeona vile ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza?
You saw, I don't know where to go.
Mimi sijui pa kwenda, ananiongoza.
He leads me. That's what Psalm 23 says.
Ndio hivyo Zaburi 23 nasema
He leaded me in the path of righteousness.
ameniongoza katika njia ya mwenye haki.
Okay? He leaded me.
Okay? Ananiongoza.
Then number 3,
Jambo la tatu,
he teaches the truth.
ananifundisha kweli.
Do you like it when the apostle is teaching?
Je, unapenda kwa mtume anahubiri?
Do you like it when pastor is teaching?
Unapenda wakati mchungaji anahubiri?
It is the Holy Spirit that shows them the word of God.
Huyo ni Roho Mtakatifu ambao anaonyesha neno la Mungu.
Nobody will teach the word of God without the Spirit of God.
Hakuna mtu anaweza kufundisha neno la Mungu bila Roho wa Mungu.
Number 4.
Jambo la nne,
Number 4, he seals your authority. He seals.
anakulinda.
He puts a seal of ownership on you.
Anaweka alama ya utukufu, anaweka alama.
A mark on your forehead. Do you know there's a mark on your forehead here?
Unajua kuna alama katika paji lako la uso.
That's why sometimes you go to somewhere and somebody say, are you a Christian?
Ndio maana kuna muda unaenda kusema mtu anakuambia wewe ni Mkristo.
And you say, how do you know?
Unasema umejuaje?
He said, I just looked at you.
Anasema nimekuona tu.
You look like a Christian.
Unaonekana kama Mkristo.
Has it happened to you?
Je, imewahi kutokea?
You go somewhere, people said, are you a believer?
Unaenda sehemu mtu anakuambia, je, wewe umeokoka?
He said, something told me that you are a Christian.
Sasa kuna kitu kimeniambia wewe ni mlokole.
Even though it's a business seminar.
Hata kama ni semina ya kibiashara.
You see somebody come and say, sorry, sir. Sir, are you a pastor?
Watu wanakuambia wewe ni mchungaji.
It happened to anybody here?
Je, imewahi kumtokea mtu hapa?
It happens to me.
Mimi kwangu imeshanitokea.
I've gone to a mall to buy something. I said, somebody said, no, you take that one.
Nimeenda kwenye duka kununua kitu.
I said, do you know me? He said, you look like a man of God.
Mtu akaniambia, wewe chukua hii hapa. Sasa kwa sababu unaonekana kama mtumishi wa Mungu.
You know why?
Unajua kwa nini?
There's a seal on you.
Kuna alama.
And finally, number 5.
Na hatimaye jambo la tano.
What is number 5?
Jambo la tano ni lipi?
He reveals secrets and helps you fight spiritual battles.
Anafunua siri na kusaidia kupigana vita za kiroho.
Does what?
Anafanya nini?
The Holy Ghost does what?
Roho Mtakatifu anafanya nini?
Reveals secret
Anafunua siri
and then helps you to fight
na alafu anakusaidia kupigana vita za kiroho.
spiritual battle.
Kusaidia kupigana vita za kiroho.
You cannot fight demons
Hauwezi kupambana na mapepo
except with the power of the Holy Spirit.
mpaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
The world is very deep.
Dunia ni ngumu sana.
And in Tanzania like this,
Na je, Tanzania iko hivi?
there are a lot of witchcraft spirits.
Kuna mapepo mengi tunao kule Nigeria,
We have them in Nigeria. In fact, all African countries,
bara zima la Afrika, Kongo, Afrika Kusini, Tanzania, Nigeria, kuna wachawi wengi.
Congo, South Africa, Tanzania, Nigeria, is full of witchcraft. So you need the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
If not the Holy Spirit, they will kill you.
Kama sio Roho Mtakatifu wangekuua.
I'm telling you.
Nakwambia wangekuua.
Some of you here, they will take your picture
Baadhi yenu hapa watachukua picha yako,
and take your picture, you, and put on the temple or the altar of demons.
wanachukua picha yako wewe ndio, na kuweka katika madhabahu zao, katika madhabahu za mapepo,
As they're about to call your name, fire!
na wanaanza kuliita jina lako, moto,
Because of the Holy Spirit.
kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is what helps you fight battles.
Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kupigana vita zako.
Do you know how many times people have called your name?
Unajua mara ngapi watu wameliita jina lako?
People have tried to use power
Watu wamejaribu kutumia nguvu kukufanya uwe kipofu, kukufanya wewe upooze.
to make you blind, to make you paralyzed. They want to cast spell on you.
Wanataka kutuma uchawi juu yako.
The world is full of witchcraft. Even what you buy in the market is
Hata kile unachonunua sokoni hakiko salama.
not safe. Do you know the suit you buy and wear? How many people have put on that suit before you bought it?
Unajua zile suti ambazo unavaa na kununua, watu wangapi wamezijaribu?
Do you know how many people go to that shop?
Unajua hilo? Watu wangapi wameenda kwenye ile duka wameijaribu?
I don't like it.
Asiipendi.
They transfer spirit.
Wanahamisha roho.
The shoe you are wearing.
Hicho kiatu ulichokivaa,
Do you know how many people have put their feet inside?
unajua watu wangapi wameweka miguu yao ndani ya hicho kiatu?
The food you eat.
Chakula unachokula,
Do you know who cooked the food?
unajua nani alipika hicho chakula?
Your barber.
Kinyozi wako, unajua unamjua yeye ni nani?
Do you know who he is? The world is bad.
Dunia ni mbaya.
So you need the Holy Spirit.
Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Spirit of God.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
By this afternoon, we are going to conduct the baptism of the Holy Spirit.
Mchana wa leo tutaenda kuweka ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Pray for the double anointing on you.
Tutaombea upako mara mbili.
Make sure you come this afternoon.
Hakikisha unakuja mchana.
The power of God is going to come and baptize you and wash you and prepare you.
Nguvu za Mungu zitakuja na kukubatiza na kusafisha na kukuandaa.
You cannot live in this world without the Holy Spirit.
Hauwezi kuishi katika dunia hii pasipo Roho Mtakatifu.
Just like a driver cannot drive without the seat belt,
Kwa sababu kama vile ambavyo dereva hawezi kuendesha pasipo mkanda,
and the passenger in the air cannot travel without the oxygen.
na vile abiria wa angani hawezi kusafiri pasipo oxygen,
The Holy Spirit is our seatbelt.
Roho Mtakatifu ndo mkanda wetu.
The